Sasa yako mambo kadhaa yanayoongeza thamani ya mtu. Viko vitu kadhaa ambavyo watu wengi wengine hawavijui vinavyoongeza thamani ya mtu. Kwa mfano, jambo la kwanza kabisa ambalo linampa mtu thamani ama ambalo linampa mtu thamani kwa watu lakini pia kwa Mungu pia. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Ukimcha Mungu, maandiko anasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Anasema hivyo kwenye ile Mithali 1:7. Kwa kumbe tukimcha Mungu ndo maarifa tunaanza kuyapata. Maarifa gani? Maarifa ya kuthamini, maarifa ya kile ulicho nacho. Kwa mfano labda ni mwalimu, utapata maarifa, utaongezewa, utapata kibali kwa watu. Kwa jambo la kwanza ambalo linaweza ikaongeza thamani yako, watumishi wa Mungu na vijana wenzangu, mche Mungu. Ukimcha Mungu utaongezewa thamani. Na tunaangaliaga mahali pengine, sio kila mtu anamwajiri mtu yoyote. Lazima uulize, wewe unasali? Ni Mkristo au ni Muislamu? Je, unaenda kanisani? Unaenda msikitini? Kwa nini? Anajua kabisa huyu mtu kama anaenda kanisani hataweza kufanya vitu vya ovyo ofisini, atakuwa na hofu ya Mungu. Lakini mtu ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake anaweza kufanya chochote, anaweza kuamua lolote. Kwa chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu. Kwa ili uwe na thamani yako iongezeke, mche Mungu, mtegemee Mungu. Na ukimtegemea Mungu, kwenye yale yale mazingira ya kumtegemea Mungu, Mungu atakuinulia watu wenye kuona thamani yako. Tumeelewana mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo tunapozungumza na vijana kwa habari kumcha Mungu, kwa kumbe tunapomcha Mungu kuna vitu ambavyo Mungu anaviongeza kwetu, anatuongezea thamani, value kwa watu, watu watatupenda, watu watatuthamini, watu watatuheshimu. Na ndio maana nikazungumza na watu, mtu ambaye anasali ama anaenda kuabudu mahali popote huwa anakuwa na hofu ya Mungu. Hawezi kufanya kitu cha kikatili kwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya kujifunza neno la Mungu kuna hofu ya Mungu inaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, kwa vitu vinavyoongeza thamani ya mtu ni kumcha Mungu. Tunaangalia kwa watu baadhi. Yusufu aliendelea kuwa wa thamani kwa sababu alimcha Mungu hata alipokuwa Misri. Tunakumbuka Yusufu ni kijana ambaye alikuwa ni kijana mdogo tu, anauzwa na ndugu zake. Kule alikwenda kwa Potifa, maandiko anasema mke wa Potifa akamtamani. Lakini kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu, akatunza thamani yake. Akakataa kabisa kufanya mambo ya uzinzi na yule mwanamke. Kwani kwa sababu alikuwa anajua thamani aliyonayo kwa Mungu wake. Na maandiko anasema kwa sababu alitunza thamani yake, Mungu akamuinua akawa waziri mkuu. Kwa thamani, ukijua thamani yako itakusaidia hata kukimbia dhambi, kujitenga na dhambi, kujitenga na mambo mabaya. Jambo lingine tunalojifunza kwa Yusufu kama nilivyosema, hiyo Mwanzo sura ya 39 ukisoma ule mstari wa 9 anasema nitamfanyeje uovu huu mkubwa nikosee Mungu wangu? Uovu gani? Baada ya kuona yule binti, yule mwanamke wa Potifa anamtamani, akakataa. Akasema siwezi kufanya haya mambo kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa kumcha Mungu huleta kibali, heshima, ulinzi kwa Mungu, lakini pia kuinuliwa. Watu wengi ambao wana hofu ya Mungu, wana muhofu Mungu, huwa wanainuliwa hata makazini. Hawezi kufanya kiburi, atawahi kazini kuripoti mapema, atafanya kazi kwa juhudi, atajituma. Kwani kwa sababu hofu ya Mungu ndio inayoleta hayo yote kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini jambo lingine pia linaloongeza thamani ni hekima. Mithali 4:7-8 anasema hivi, ajipatie hekima, anasema jipatie hekima itakukuza. Narudia tena, anasema jipatie hekima itakukuza. Kwa lugha nyingine kwamba kumbe hekima ina uwezo wa kukuinua, ina uwezo wa kukukuza. Hata kama ulikuwa mdogo kwenye maeneo fulani, unakuzwa kwa sababu ya hekima. Naposema hekima, hekima inaambatana pamoja na kusema kwako, kuongea kwako. Kuna vijana ambao ukikaa naye hapo, niliongea na kijana mmoja akamwambia, mchungaji, mimi saizi nimeokoka namshukuru Mungu, lakini enzi zangu mimi nilikuwa nikiongea neno moja kachumbani. Nikauliza, neno moja kachumbani nini? Akasema ni neno moja tusi. Yaani akiongea neno moja katukana. Na ndio maisha yake. Sasa kumbe ukiwa na hekima ndani yako inaongeza thamani yako. Unaanza kuthaminiwa. Unasema kuongea kwake huyu bwana, tunaweza tukamwajiri mahali fulani. Tunaweza tukamleta kwenye kampuni yetu. Anaweza akawavutia wengi wateja wetu. Kwa nini kitu kinachoongeza thamani ya mtu ni hekima? Hekima huongeza thamani ya mtu kuliko mahari. Hata ungekuwa na mali nyingi, kama una hekima, thamani yako inapotea. Kuna watu ambao walikuwa na hela lakini kwa sababu alikosa thamani, pesa zikapotea. Mwisho wa siku hata watu wakapotea. Wewe jiulize, utashangaa mtu ana uwezo, ni kweli ana fedha, lakini kwa sababu hana hekima, hana, ninaposema hekima ndio inayoleta hofu ya Mungu pia. Mwisho wa siku watu wanaofanya kazi nao wanamkimbia kwamba huyu bwana ni kweli anatupa hela, lakini maneno yake, tabia zake zimetushinda kukaa naye. Kwa moja ya vitu ambavyo vinasababisha mtu ongezewe thamani ni hekima. Nimewaambia habari za Suleiman. Suleiman alipokea hekima akawa maarufu duniani.
Hekima kama nilivyokuambia, hekima inaongeza nini? Thamani. Ukisoma ile Samueli wa, I mean, Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29 na 32 34 utasoma kwa muda wako. Tunamwona Suleiman kwa sababu ya hekima aliyonayo ikaongeza thamani yake kila eneo huko mpaka Sheba kote huko alikuwa anamtafuta, jamani, tukapata hekima kwa nani? Kwa Suleiman. Kwa hekima inaongeza thamani ya mtu. Lakini pia jambo lingine, kumbuka hapa tunaangalia vitu vinavyoongeza thamani. Nimekwambia jambo la kwanza kinachoweza kukuongezea thamani, kijana mwenzangu, ni kumcha nini? Mungu. Jambo la pili, hekima. Lakini jambo la tatu, uadilifu. Naposema uadilifu ni somo pana, kwa sasa nitalinyumbua tu kwa haraka. Kwa unapozungumzia uadilifu, ukisoma ile Mithali 27 anasema mwe na haki, mwenye haki aendaye katika uadilifu wake. Uadilifu ni kujenga, ni tabia njema. Naposema uadilifu ni mtu ambaye hana makando kando, kwa lugha nyingine hana matabia mabaya. Hatusikii uwizi, hatusikii utapeli, uzinzi na matabia mabaya mabaya. Kwa jambo la kwanza, jambo la tatu naweza kuongeza thamani yako ni uadilifu. Moja ya vijana tulio nao wanafukuzwa kazi, wanaondolewa makazini, wanakosa kupata kazi kwa sababu ya kukosa uadilifu. Mtu amekupa kamtaji tu labda ka milioni 3 au milioni 2, wewe umeanza kumwibia milioni 3 tu, amekupa mtaji usimamie, labda amekupa ofisi usimamie, milioni 3 unaanza kuiba. Uadilifu. Vijana wengi wanakosa uadilifu, ndio maana hawaajiriwi. Vijana wengi wanakosa uadilifu, ndio maana hawapewi thamani mbele ya watu. Kwa jambo kubwa kabisa ambalo linaweza kukusaidia ili kuongeza thamani yako ni uadilifu. Kama nilivyosema, Mithali 21, 22 mstari wa kwanza anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa uadilifu utakusaidia kuwa na hofu ya Mungu, kuto kutamani vitu vya watu, kuto kuingia kwenye vishawishi vya watu. Lakini jambo lingine pia la tatu ni nidhamu. Vitu vinaweza kukuinua, kukupa thamani kwa watu ni nidhamu. Nidhamu kwa watoto mpaka wakubwa, rika zote. Watu wengi ambao wanainuliwa kwenye maisha tunayoona hata maofisini, mtu anainuliwa anapandishwa cheo ni nidhamu. Mheshimu bosi wako. Sasa kuna vijana anadharau, anamdharau bosi wake. Ana reporting time kazini ni saa 12, yeye anafika saa 1. Kila siku kusingizia, mama kaumwa, si kiuno, si mtoto, si pua zinamwasha, visingizio kibao. Hivyo vitu vinaweza vikaondoa thamani kwa bosi wako, asikuthamini. Lakini ukiwa mwadilifu, mtumishi wa Mungu, utaheshimiwa, bosi atakupenda, wafanyakazi wenzio watakupenda. Kwa nini? Kwa kukosa, ukikosa uadilifu, ukikosa nidhamu kwa bosi wako, kwa wafanyakazi wenzio, huwezi kuinuliwa, huwezi kuwa na thamani kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kama vijana tunahitaji kujifunza uadilifu kama nilivyokuambia, lakini pia nidhamu. Kama nilivyokueleza nikasema nidhamu huongeza thamani ya mtu katika utumishi, ndoa, biashara, hata jamii. Kumbuka ninapozungumzia hapa, inaweza hata kwenye ndoa. Kuna binti amekosa nidhamu, amheshimu mumewe, anarudi anamdharau. Mwanzoni kalikuwa anaitikia be, sasa unasemeje? Unasemeje? Unaniita, unataka nini? Hivyo. Bosi wake mwanzoni alikuwa anaenda, bosi asema, bosi unasemeje? Sasa anamdharau tu, bosi ulikuwa unasema nini? Anamchukulia hivyo. Kwa mwisho wa siku thamani ya mtu inaondoka. Mwisho wa siku unajikuta hata wale walikuwa wanakuheshimu wanaondoa thamani, inaondoka thamani kwako. Kwa moja ya vitu ambavyo vinaweza kukuongezea thamani ni nidhamu. Lakini jambo lingine pia, maarifa na ukuaji. Maarifa na ukuaji. Naposema ukitaka kuongezewa thamani ama ili thamani yako iendelee kuongezeka, jitahidi sana kujiongeza, kujiupdate. Unafanya kazi, tafuta watu waliokuzidi, jiongeze, pata ujuzi. Niliwaambia kijana mmoja mahali fulani akasema, mchungaji, mimi nashangaa bosi ananichukia bwana, lakini kuna vijana ambao wanakuja siku hizi kazini wanainuliwa. Nikamwambia, je, wewe tangu umeajiriwa elimu yako ipoje? Kwa sababu usimchukie tu bosi. Bosi pia anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kumuongezea value kwenye ofisi yake. Wewe upo pale ofisini hauongezei chochote kwenye ile ofisi. Kwa bosi anamwajiri mtu ambaye yuko creative, ambaye ana uwezo kuiongeza value ile ofisi. Kwa jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia kuongezewa thamani, nimesema jamani, ukuaji, kuongezeka. Kama ni elimu, jiongeze, jiupdate. Kuna vyuo saizi ambao ni kweli umeajiriwa, basi jiongezee, jitafutie. Saizi kuna vyuo ambavyo viko mpaka kwa online, ukajifunza ka kitu ukapata maarifa. Kwa ukuaji wa kuongezewa maarifa unaweza kukusaidia thamani yako ikaendelea kuwa juu. Hata kama umekaa ofisini miaka 10, jiongezee thamani kwa kujitafuta, kwa kusoma, jibidiishe, jitume, tafuta maarifa kwa wengine waliokuzidi wenye taaluma kama yako, utaona thamani yako itaendelea kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine pia ni unyenyekevu. Moja ya vitu ambavyo niseme na vijana hapa, na yamkini naweza nikamalizia kwenye haya maeneo, unyenyekevu, humble.
Kuna kijana tu kwa sababu anatembea anaendesha na Fortuner au ana kigari chake pale, basi kiburi kinaanza, anamsahau mpaka bosi wake anampa ajira. Mwisho wa siku basi unashangaa bosi wake mwisho wa siku anasema wewe umeshindwa kuniheshimu, mimi sikutaki tena ofisini kwangu. Kwa thamani yako inaweza kaongezeka kwa unyenyekevu. Maandiko yanasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawakweza wanyenyekevu. Vijana wengi wameondolewa ofisini, ndoa nyingi zimevunjika, vijana wengi wameshindwana na ndoa kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Kumbuka tunaposema thamani yako iwe ni kwa mume, kwa wale ambao wako kwenye ndoa, thamani yako iendelee kuongezeka. Shuka kwa mmeo, nyenyekea. Kijana, ili mkeo aendelee kukupenda, nyenyekea. Bosi wako ili aendelee kukupenda, nyenyekea. Maneno ya mtumishi wa Mungu. Kwa ni vitu ambavyo tutamani tuseme na vijana. Maandiko anasema kwenye Yakobo 4:10 anasema jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawakweza. Jinyenyekezeni mbele za nani? Za Bwana. Kwa kuna wakati tunashindwa kuinuliwa, tunashindwa kubarikiwa kwa sababu ya kushindwa kunyenyekea. Kwa ndivyo ambavyo nitamani niseme na vijana. Lakini jambo la mwisho kwenye hilo eneo ili uongezewe thamani yako ni uaminifu. Moja ya vitu pia ambavyo vinaweza vikaongeza thamani yako ni uaminifu. Bosi wako akutuma, bwana kaninunulie kitu fulani. Unajua kabisa kitu hiki kinauzwa shilingi 50,000. Wewe unamwambia 70,000. Unajua bosi kimeongezeka 70,000. Lakini kumbe bosi anaweza kakupa tu mtego mdogo, ajue kwamba je, ni mwaminifu? Kwa sababu Mungu anawaangalia. Ukiwa mwaminifu kwenye vile vidogo, Mungu atakuinuka, atakuinua kwenye yale makubwa. Injili ya Luka sura ya 16:10 inasema aliye mwaminifu katika kile kilicho kidogo anamkweza katika makubwa. Kwa uaminifu, uaminifu kwenye mahusiano, uaminifu kwenye ndoa, uaminifu kazini kwako, uaminifu kwenye biashara.